Tena kuwa mahali hapa jioni ya leo. Tunabariki tena Mungu. Leo ni siku yetu ya pili ambayo tuko mahali hapa. Tulianza kuanzia siku ile ya pili na leo siku ya tano, na Mungu akituwezesha tutamalizia Jumapili. Lakini kwa hii masaa na kuruhusu ushike Biblia yako ili kwamba pamoja tupate kusoma neno la Mungu. Mimi nakuruhusu ushike hata ile Biblia ambayo iko katika simu. Fungua tu, utukufu itamrudilia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama umekuwa tayari utaniambia tukupe shairi ili kwamba tusome sote pamoja. Tutakuwa katika kile kitabu cha Mwanzo kama gisi tulivyosema. Kitabu cha Mwanzo. Tuko katika mafundisho yetu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Tulianza na chapitre 12 ile siku tulipoanza tukaona wito wa Abraham, na siku ya leo tutaendelea na chapitre 14, tutakuwa tunasoma 14 verset yake. 14 verset tutaishia tutaruka tutasoma 17e verset tunaishia ku 18. Donc Genèse chapitre 14 verset 17 jusqu'à 18. Kama umepata unaweza kutusomea na itakuwa baraka. Kwa kuheshimu neno la Mungu tutakuwa tuko wima tukisoma katika jina la Yesu. Karibu kama umepata. Genèse chapitre 14 verset 17. Oui.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lorsque Abraham revint de sa victoire au Kedorlaomer et sur les rois qui étaient ses alliés, les rois de Sodome sortirent et à sa rencontre et dans la vallée des Shaveh, c'est-à-dire la vallée du roi.
Yes.
Melchisedec, roi, hein?
Melchisedec. Melchisedec ndio avance papa.
Melchisedec, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin.
Roi de Salem.
Il était près du Dieu très haut.
Amen.
Il bénit Abraham en disant
Akamubariki Abrahamu akisema,
qu'Abraham soit béni par les dieux
Abrahamu barikiwa na Mungu aliye juu, na Mungu aliye juu,
très haut, le maître du ciel et de la terre.
Baba wa mbingu na nchi.
20 nasema, béni soit le Dieu très haut qui a livré ses ennemis entre ses mains.
20 inasema nini?
Abraham lui donna la dîme de tout.
Acclame pour le Seigneur.
Amen.
Abrahamu akamupa sadaka ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Salimia tena jirani yako, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Tena mwambie tafadhali usingelienda bakia keti. Tulizungumzia kwamba kudumu katika neno la Mungu inakuwa inafaa kwa watumishi wajakazi wa Mungu. Unajua kwa nini siku za leo watu wengi wanadanganyika kanisani? Kwa nini siku za leo watu wengi wanasema ya kwamba kanisani kumekuwa vitu ambavyo havimtukuze tena Bwana, havionyeshi utukufu wa Bwana, vitu ambavyo havina misingi ya kibiblia? Ni kwa sababu yako wewe ndio umetuma vile. Kama mhubiri atakuja kuletea mahubiri ya uongo, ni kwa sababu kuna mtu ambaye hajue neno la kweli. Ndio maana atakuja na ile yake ya uongo, sasa anakudanganya wewe, sasa wewe anakutosha katika malengo. Kumbuka unapotoka katika malengo ni wewe umepoteza. Lakini ukijua ukweli wako, hakuna mtu yoyote ule ambaye atakudanganya. Hii ni jambo ambalo lilitokea Eve. Unajua Eve ni mtu ambaye nafikiria huyu mtu alijua yote ya Mungu, sababu alikuwa na mumewe ambaye anaitwa Adamu. Na wakati nyoka alikuja kumdanganya, alimwambia yale ambayo inaandikwa, lakini sababu huyu hakujua gisi ilikuwa inaandikwa vizuri, akaisikia vizuri, akadanganyiwa na mtu ambaye hangepangiwa kumdanganya. Siku ya leo nakuambia masikio ya mtume, kila kusikia neno la Mungu kuwa tayari. So kuna wengine wamesikia tu neno la Mungu kwa sababu anaambia toka sasa, toka sasa. Ile ni pepo, ibilisi mchafu. Anakuambia wakati ya neno wewe utoke. Wakati ya neno njoo kumbuka kuitwa kusimu, wakati ya neno njoo ukumbuke ke unaweza pumzika. Ule ni ibilisi. Kweli itakuweka huru, kweli ni neno la Mungu. Usipopatia masikio yako neno la Mungu, ibilisi atakupatia vitu ambavyo utasikia mzuri.
Sifa kwa Yesu. Mbona ile ilikuwa parenthèse tu na itakuwa amani. Mkristo mwana Biblia hayaokoka, wokovu ya dhati yaingia ndani mwake. Mkristo mwaende kukanisa na agenda, papier na bic ya kuandika mahubiri na kufuatilia mahubiri bien, hauyakuwa tuna wokovu ya bien. Ungana wokovu tia yulu yulu jua hauyayu kweli. Na nyuma mko na watanganya, mko napoteza reputation tu si ba serviteur de Dieu parce que mko na mbatana na watu wenye habana neno, telemeki sina una neno mnadanganya na kule. Njoo kila kona pita le serviteur de Dieu wenye habajue kitu, bako wanatumikia tumbu, banatumikia mambo ya pesa, mambo ya nasa. Ni juu kwanja wewe peke kwanja neno hauna, Biblia hauna, hauandike mahubiri depuis mwaka ilianza. Leo tuko mwaka mwezi kama wa 9. Nikikwambia umesikia nini depuis mwaka ilianza, nini umetia kichwani mwako? Hakuna. Mbo frapera takia tona kupika mundenge ya kimya na sagesse, mwataomba ni wewe. Sifa kwa Yesu. Tulijipresente siku ambayo iliyopita na mimi nilikuwa baraka sana. Tuko tunaongelea maisha ya Abrahamu. Mimi wakati Mungu aliniita mie siku yake na mahubiri ya maparti parti. Mimi nataka nianze na mtu mpaka pale tutamalizia, anifuate asikie Mungu alitaka ongea naye nini kupitia neno lake. Mahubiri yetu ambayo tuko nayo ya msingi ni wito wa Abraham ama maisha ya Abraham ambayo inakutanika katika kitabu kile cha Mwanzo. Na tukasema ya kwamba Abraham aliitwa na Mungu. Mbele hajakuwa Abrahamu, jina lake lilikuwa Abraham. Na maandiko nasema ya kwamba huyo mtu alikuwa katika mji hii, mji ambao walikuwa wanaita hii mji ambayo alikuwa ndani ni mji ambao walikuwa wanaita Mesopotamia, sababu ni nafasi ambapo watu hawakuwa wanamjua Mungu, watu hawakuwa wanaabudu Mungu, watu walikuwa wanaabudu miungu. Na Mungu akamtoa katika nafasi ile. Mungu akamwambia nenda nafasi ambapo nitakuonesha. Akatoka Mesopotamia akaenda mpaka Kanaani. Alipofika Kanaani, Mungu hakumalizana naye. Mungu akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kutoka pale Kanaani, Mungu akampatia ahadi ya kuwa Israeli. Mungu kumpa ahadi ya kuwa Israeli. Mpaka leo kama tunaweza sema Israeli, tunaona Palestine ama Israeli ya sai. Ninaposema Palestine, mimi nakuambia yenye ilitokea ku Kanaani mpaka saizi yenye iko Palestine. Sifa kwa Yesu. Ni kusema kama uko hapa na umewahi tembea, unawahi ingia kwa social media, unafanya ma research zako personal, unaweza kukuta ya kwamba tuko na kizazi ambacho ni kizazi cha Abraham, kiko base Israeli, nafasi wanaita Palestine. Ile Palestine ndio Kanani tunasikiaka, Kanani tunaimbaka, Kanani yenye Mungu alipatia Abraham, ambayo amekuwa sikia leo Abraham. Sijui kama tunapatana vizuri, sifa kwa Yesu. Leo tutapata kuomba. Nilipitiwa siku ile, nilifikiria ndio siku ya kuomba, kumbe ni leo. Nilifikiria ile siku ndio ilikuwa ya mafundisho, kumbe leo ni siku ya maabudu, lakini Mungu atatuwezesha, tutatembea kama gisi ipasavyo. Sifa kwa Yesu. Kutoka ambayo tuko nazungumzia ni kutoka ambayo Mungu aliambia Abraham toka. Na Abraham ni mtu ambaye alikuwa na imani kubwa. Tukasema ya kwamba kuwa na imani kubwa ni kusikia sauti ya Mungu na kutii kama gisi ile sauti inavyokuambia. Hapo unakuwa na imani kubwa. Wakati huu niko na ubiri kila fasi, niko napita, niko nasema hii kizazi pengine Mungu hata kuongelesha kupitia watumishi wajakazi, pengine Mungu atakuongelesha kupitia wewe wa ndani, kupitia mtu wako wa ndani, kupitia roho yako ya ndani, kupitia imani yako. Mungu anazungumza na wewe. Hii wakati hakukuwa kanisa, hakukuwa dini, hakukuwa ba pasteur, ba prophète, ba évangéliste, ba apôtre. Oh, shienjo, habikukuwa vile vyote. Lakini Abrahamu alisikia sauti ya Mungu, akafanya kama gisi sauti ile iliyomwagiza na akatoka. Je, siku ya leo ungana sikia sauti ya Mungu ama ushatuzoea sauti zetu za wahubiri? Mbona question tu. Unasikia sauti ya Mungu ama wewe kama abaya kudanganya katika Bwana uyajipata? Jukuko watu ni ba stratégie wa kudanganyana dans le Seigneur. Il te persuade dans le Seigneur.
Et tellement tu ne connais pas la vérité, il n'y a pas de référence, tu n'as pas là où tu lis, tu acceptes. Et c'est pourquoi, kwa hii stade, l'église a perdu sa valeur dans la société. Pourquoi? Église haina tena wale watu wanasikia neno. Wakati mtume walikuwa wanahubiri, Paulo iko nahubiri, watu walikuwa wako pale wako wanamwangalia, anasema wanaandika. Ukisema tu neno haiko mu Biblia wanakurécupérer. Bila venye uko wasema ni vyako. Ça veut dire hawa watu ifo wanakuwa na connaissance juu wasidanganyiwe. Niko nakuambia connaissance ya kimbingu. Kuwa na connaissance, jua neno la Mungu, hautadanganyika, utakuwa huru. Sifa kwa Yesu. Mais wakati ya maneno ya Mungu 20 minutes. Wakati ya ita baba ita baba 55 minutes. Kisha unakia jikuta mtu kwa muita baba mais hamuna hata neno. C'est pourquoi vie yake haichange. Parole de Dieu inabadilisha maisha. Kuishi, kuijua inakubadilishia maisha. Connaissance inatoshaka ile kutojua. Hata kuabudu ngoma na pendo, ita baba ita, ita baba bila neno utabakia tu vile. Lakini ita baba plus la parole dit, la Bible dit, ta vie va changer. Au travers de la foi, Abraham a accepté, il a quitté. Kupitia neno Abrahamu akasema, mimi nasikia na nitafanya vile na nitatoka. Hakubishana, Abraham akatoka akaenda. Imani gani hii kubwa kama na hii? Mama mtu wa 75 haikuwa sasa likomalia mukanisa, iko sema wake ni pastere, haikuwa sema mukartie mnakuwa makanisa, vile vyote haliko, lakini alisikia sauti ya Mungu na kaifuata. Imani kitu ya msingi. Kuna ahadi za Bwana, kuna baraka za Mungu, kuna ishara, miujiza ambazo hautaishi kama una imani kubwa, kama una imani. Sababu mambo makubwa ni ya watu ambao wametembea. Mungu ametembea na watu kupitia imani, na mlango mojawapo ambao Mungu anapitia kuongea na taifa lake ni mlango wa imani. Usipofungua mlango wa imani, kuna vitu Mungu atafanya na wewe. Kuna kiwango Mungu atakuweka. Kuna nafasi Mungu atakutia. Kuna kiti Mungu atakuikalisha hako. Kuna ndoa hautaingia kama una imani. Kuna kazi hautapata kama una imani. Kuna vitu ambavyo hautafikiria kama una imani. Katika kitabu kile kia Mathayo, ngoja tuongee hii kitu kulingana na imani nazoweka bakia humu, lakini ngoja niruke tu hapa kadogo. Kitabu kia Mathayo, Mathayo chapitre 17 verset 20. Hapa ni Yesu Kristo iko nawaambia mitume kisha hawa kushindwa kumtoa pepo katika kijana ambaye walimletea. Wakati Yesu alikuwa akienda kuomba mlimani, maandiko nasema kuna watumishi ambao alitoa wakaenda nao, walikuwa watumishi watatu. Sasa hawa Yesu alikuwa akienda kule Getsemani kuomba. Kumbuka kuna mitume ambao walibakia kule chini. Alipanda na Yakobo, alipanda na Yohana, alipanda na Petro. Wakapanda mlimani kuomba. Sasa hawa watu ambao walikuwa kule chini wakaletewa mwana ambaye alikuwa na pepo. Sasa hawa watu wakaomba, lakini pepo ile haikutoka ule mtu. Wakati Yesu anakuja, nataka unifuate hapa. Haleluya. Hapa kuna tu seras, tu deviendras, écoute la parole du Seigneur. Hautaenda fasi, hauta devenir kitu sans la parole. Alléluia. Parce que l'église d'aujourd'hui, si tu ne parles pas profond, que je prophétise quoi? La parole de Dieu, l'unique et la seule prophétie. Maandiko nasema walipokuwa pale, Yesu anashuka. Mbo, aliposhuka nakuta mbo mimi nawaza embouteillage. Mbo banasogezea Yesu ule mwenye mtoto anakuya sebaba. Mtoto wangu iko na pepo, lakini nimemuletea watumishi wako, nimemuletea benye ni wa disciple yako, banashindwa kuondoa pepo. Maandiko nasema Yesu akaomba, pepo ikamtoka mtu. Mitume wakamuuliza mbo prêtre Yesu, unafaa juu pepo utoke? Parce que tulipima ma stratégie zote, pepo haikutoka. Yesu akamwambia, nyinyi watu wenye imani ndogo. Watu wenye sasa vie kama ba disciple be banasikia Yesu batakuwa bako na imani ya kidogo, mbo benye banahubiriaka bale benye banabebea habari ya Yesu batakuwa na imani yae. Haleluya.
Maandiko yanasema yeye akawaambia nyinyi watu wenye imani ndogo. Niko nataka kuambia kama uko na imani ndogo kuko vyenye usijidanganye, kuko vyenye utaonaka na utafikiaka. Maisha ya roho ni imani ni maisha ya kutembea katika imani. Na unapokuwa na imani kuna vitu ambavyo mbingu itafungula kwa ajili yako, kuna vitu ambavyo utafaidia wa kwanza, kuna vitu ambavyo utapupia. Hautakuwa na pupa maisha kama uko na imani. Hautatanganyiwa kama uko na imani. Imani yako itasimama na nakwambia hapa mimi natulia, hapa ndafanya hivi, hapa ndasema hivi. Lakini bila imani ndio maisha ya pupe na kuambukia. Kila kitu unaona na unachanganyikiwa katika mwendo. Mungu akupe imani ambayo iko kubwa. Kitabu kile cha Mathayo tu mstari wa sura yake ya 8 mwingilio wake wa 10, pale utapata mtu ambaye Yesu Kristo kashuhudia, sijawahi ona mtu mwenye imani kubwa kama na huu. Ni kusema katika safari ya mbingu, katika maisha ya Abraham alikuwa mtu mwenye kalifie na imani ambayo ni kubwa. Ndio maana mambo yote yakafanyika. Mie na wewe bila imani ya Abrahamu tungekuwa wapi? Sababu Mungu amechagua mtu mmoja kwa kuokoa taifa. Mungu alitayarisha wokovu kupitia mtu mmoja ambaye ni Abraham. Mpaka sasa hizi tuna wokovu, tuna Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu alitukufia msalabani. Sasa bila imani ya Abraham mimi na wewe maana yake sisi tungeitwa wanani? Kama mataifa na sijue kadhalika, utaongeza vingine. Inasemeka ya kwamba inakubidi kuwa na imani kubwa. Ile imani kubwa ni mlango wa mambo makubwa. Hapana kwa ajili yako, kwa ajili ya mke wako, wana wako, pia kizazi chako. Ruhusu ile imani funguke kwa jina la Yesu. Ruhusu ile imani funguke kwa jina la Yesu. Ruhusu ile mlango wa imani funguke kwa jina la Yesu. Wewe mwenye ulipoteza imani siku za mingi, wewe mwenye ulipoteza imani miaka ya mingi, leo mimi nakuambia c'est encore possible. Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda. Usiangalie venye viko na kurudisha nyuma. Simama kwenye mlango wa imani na itafunguka, nitakuwa baraka sana kwako. Maandiko yanasema kulikuwa ofisia moja hivi ambaye alikuwa naye na utajiri wake, alikuwa mtu wa serikali, naye alikuwa na watu wenye alikuwa anaambia mkienda, nikiwatuma munaenda, nikiwaambia kuya unakuya, vyote vya mimi napenda unavifanya. Sasa huyu mtu alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa mgonjwa, na alipokuwa na mtumishi wake akatuma watu waende kumuitia Yesu amsaidie ili kwamba mtumishi wake apone. Haleluya. Est-ce qu'on est ensemble? Tuko pamoja watu ya Mungu. Maandiko kasema ya kwamba alipoelewa vile akamwendea Yesu peke yake, akamwambia Bwana, na mie usinione, na mie niko amo, niko na wajakazi, niko na watumishi, nikiambia mtu uende unaweza enda, nikiambia mtu kuya anaweza kuja, lakini sistahili kukupokea nyumbani kwangu. Lakini ukisema tu jambo moja, mtumishi wangu anaweza kupona nyumbani. Ukisema tu jambo moja, mtumishi wangu anaweza kupona nyumbani. Sikia nikwambie, mpaka Yesu akajiswali akasema, tangu niko mu Galilea, tangu niko Kapernaumu, tangu niko natumika na watu, sijawahi ona mtu mwenye imani kubwa kama na huyu. Ambo minjo wa disciple, minjo mitume, minjo Petro, Yohana, Yakobo, ningeuliza Yesu mbo unataka tuambia nini? Ni kwa sababu huyu mtu alielewa kupitia neno la Yesu, mtumishi wangu nyumbani kwangu atapona. Yesu ni kusema hata kama haufiki, mie ukisema tu jambo, mtumishi wangu atapona. Pa Yesu akasema sijawahi ona mtu mwenye imani kama na hii. Inataka kuambia nini? Katika maneno ya Mungu, ukiamini maneno ya Mungu, ukiamini Yesu Kristo ya kwamba anaweza, kuko matralala zenye selo natiaka ni ma parcours, ni mafasi zenye ifo upite juu ufanyikiwe. Ukiamini neno la Mungu, ukiamini tu, ile shida yako itatolewa. Ukiamini neno la Mungu, ile tatizo imekukumba miaka haina nafasi maishani mwako. Amini tu, ingali inawezekana. Amini tu, Mungu anaangalia, anatendaka papa. Nilikuwa nasema Mungu ameniambia juu ya ule kiana alikuwa pale vile. So mimi nikasema ndamwambia Mungu aliniambia après mu maombi. Mimi nakuta haiku. Maana vinaruka. Haleluya.
Juu simuone tunaenda vile. Unapokuja kanisani kuya keti, baki. Baki, Mungu atakuinulia hapa hapa. Tosha roho ya pupa, Mungu anainuliaka hapa. Wakati ya kuyaomba ni wakati ya kujaomba, wakati ya kusikiliza neno la Mungu ni wakati ya kusikiliza neno la Mungu. Maana ukasema ya kwamba huyu baba Yesu hakutoka kwenye iko, Yesu hakutembea, Yesu hakufanya vya kufanya. Yesu alimwambia imani yako imekuponya. Mwana wa, yani mtumishi wake akapata kupona. Sikia mpendo katika Bwana, ninapohubiri, mtumishi wa Mungu anapohubiri, unaposoma neno, imani yako ikwambie hii ni yangu na nimeipokea katika jina la Yesu, utaona mkono wa Bwana. Unasema tu hii ni yangu mama, nimeipokea katika jina la Yesu, mkono wa Bwana utatembea. Ngoja nikwambie, maisha uko unapitia isibabaishe imani yako. Wakati mwingine changamoto ya maisha, kuna machangamoto zinaletwa na Mungu kwa kukupima tu wewe. Kuna machangamoto zinaletwa na ibilisi kwa kukupima tu wewe. Unaposimama, imani yangu haibabaiki, kuna mlango ambao Mungu anaweza kufungua kukuonyesha kwamba wewe ni mkamilifu. Sifa kwa Yesu. Na kuombea imani kubwa kwa jina la Yesu. Mungu akupe imani kubwa kwa jina la Yesu. Mungu akupe imani kubwa kwa jina la Yesu. Ile maisha uko unapitia, uko unafanya imani yako ikuwe ndogo, mimi naikatala katika jina la Yesu. Imani yenye Abraham alitumika nayo ikuwe partage yetu na sio jioni ya leo kwa jina la Yesu. Unajua, tunapoangalia Abraham na miaka yake, inatuambia hakuna miaka yenye inaweza fanya Mungu asitumike na wewe. Hakuna miaka inaweza fanya Mungu asikutendee ishara mema makubwa, hakuna. Unapojiangalia umri wako, unapoangalia wenzako wanakuzunguruka, batu ya generation yako, kiwango wamekuwa kiuchumi, kiwango wamekuwa kipesa, kiwango wamekuwa kuhuduma, huwa unajiuliza, je, na mimi ningali vinawezekana? Jioni ya leo nakwambia vinawezekana na Mungu atavifanya kwako. Jioni ya leo vinawezekana na Mungu atavifanya kwako. Ingelikuwa mtu atungeangalia miaka, shi tungeangalia miaka Abrahamu, lakini Mungu alikonfondre mapense zetu atumike na mtu maisha kwa mala juu abambie ke mimi siangalia yake miaka vile ni byenyu. Ndio maana nakwambia mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu, mama katika Kristo, ingali inawezekana, linda imani, Mungu angali atatembea na wewe. Tunarudia katika maisha ya Abrahamu. Maandiko yanasema ya kwamba Abraham alipofika Kanaani, hapo Kanaani kuliwepo njala. Abraham akaamua kuenda katika nchi wanaita Misri. Alipofika katika nchi wanaita Misri, maandiko yanasema alikuwa na mkewe Sarai, alikuwa na nduguye Loti. Walipofika pale kuliwepo mtawala ambaye alikuwa pale, ama mfalme wa nchi ile. Maandiko yanasema ya kwamba Abraham alipotoka woge kamwingia. Woge alipoingia Abraham akakubali basi kusema uongo ya kwamba Sarai ni dada yake lakini haiko bibi yake, ikamfanya ya kwamba basi apate ka protection kamubongo. Ka protection kamubongo juu basi muue. Nani alikuambia batakuwa Abrahamu? Mungu mwenye alikutia Kanani alisema atakulinda, pia kukufa unaanza vitosha wapi? Unapotoka katika uwepo wa Bwana, uoga na mashaka inaingia maishani mwako. Katika vya Mungu kilinda imani, kuko vyenye vitakufikia. Ndio unaweza kosa lakini hautakufa. Unaweza semewa lakini hautakufa. Unaweza kataliwa lakini uko pale. Unaweza chukulia lakini wewe uko pale. Nikukwambia kwamba Mungu angali na mpango na wewe. Usiangalie yale yote. Baki na kudumu tu katika uwepo wake na Mungu atatenda mengine. Sifa kwa Yesu. Woge kamwingia Abrahamu akakubali basi mimi nasemaga kaujisha mke wake. Na huyu baba alipoona ya kwamba Abrahamu alimudanganya, akasema bwana mimi nakutosha uende kwanya, mimi nakufukuza kwangu. Akampatia dhahabu, akamupa pesa na akamupa mali. Abrahamu sakatoka. Abrahamu kufika Kanani. Hapa mimi nasema Abrahamu kweli kweli tu unaitika mke wako useme ni dada yako, mtu mwingine amukamate. Mama wonge itikaka wenye Sarai uko na bwanako, mnafika sehemu bwanako anasema sema kama wewe ni dada yangu. Mbo mama ungeitika vile?
Ni maisha tunaweza tia sai una raisonner binaweza kuwa hai. Mbona mimi nafikiria Sarai naye tutamuuliza mbinguni. Kwa matu unaweza itika bwanako aseme ke huko dadake no itiki. Maandiko kasema ya kwamba walipotoka pale wakatokana ko pesa, dhahabu na mali, wakaenda wapi? Wakarudia Kanani. So, watu wa Kanani ambao walikuwa wanajua Abrahamu, watu wa Kanani ambao walikuwa wanaishi na Abrahamu, wakasikia ile mahabari. Mnajua huyu mwenye anajiita mtumishi wa Mungu aliushisha bibi yake kwa mfalme Farao, Farao akampatia mali, ndio zinamgeuza tajiri katika hii mji. Papa, kuko mtu mkianzia kumakucha mpaka kunywele vyote kwenye alibitoshi ajua Yesu. Kuanzia kukichwa mpaka kumakucha kwenye alitosha ile ajua Yesu. Watu wanajua ya kwamba huyu bwana hakukuwa hivi. Hii baraka tunaiwa kwenye ulitosha ni kwa Farao, na ulipata kisha kusema ya kwamba mke wako ni dada yako. Farao akachukua mke wako akakupa mali. Hizi baraka zemuko unapata nje ya Yesu zitabaletea vikubwa. Ni Mungu anayebariki. Vumilia, keti. Utaingia mona luyenge mwatabikufa moni weye. Dada, tulia fasi moya mama. Tulia, tulia. Tuliza vifukutu chini dada. Wewe tu kuba papa. Banakupa matelefone, banakupa manguo, banakupa viato, banakupa na silipe. Kila kitu kuweye ni ya busharati. Me hii hewa gani? Kwa jina la Yesu itoki. C'est très impossible. Unaonaka mtu batu wanayua maisha yako. Mimi nakuinforme, bana kuangalia banaangalia unafanyaka, banaangalia kwa unapitaka, banaangalia kwa unaendaka. Bana conclure hapana, haiko nguvu zake, haiko Yesu mnamuinua. Amebitosha kwa balozi, amebitosha kwa bwana ya watu, amebitosha kwa mwanamke ya watu. Njoo banamuhongaka nyuma nampatia nyuma na iko kisiko. Batu banatujua. Batu banatuonaka. Batu banatusemaka. So, usipoelewa hii jambo, kuna nafasi, kuna gisi utapenda uishi yenye wewe peke utakuwa unasikilia haya. Unaweza bakia gisi yuko Mungu atakuinua. Ni Mungu anainua. Un jeune garçon hauna haya, ushatujikunja mumere tu mwana unasikia tu nimefika papa. Umefika mumama wa watu. Yesu aturumie. Maandiko nasema Abrahamu akatokana mali kule, mimi nasemaga akakosa roho ikaanza mupupa, ikaanza mupiga Mungu. Histoire banaijua. Wewe pule ansenge mkanisa ukaamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maisha yako kabadilika. Wewe hauko tena mtu wa nje, umekuwa mtu katika Bwana. Mambo yako inapaswa kumpendeza Kristo. Kila kitu ambacho unaweza fanya kimpendeze Kristo. Oh, tutosa katika Kampala, tika makambo wana, acha vile maheo vya mapepo. Wewe ni mwana wa Mungu. Sisi duniani hapa tunapita, kwetu ni paradiso. Kuna siku tamlaki Yesu mawinguni. Hapa sio nyumbani kwetu. Usiishi kama hawa watu wa siku za leo. Hawa watu wa siku za leo hawajue Mungu wetu, hawajue imani yetu, hawajue yale agano yetu na Kristo Yesu. Sisi tunaijua, tunajua alipotutoa na tunajua sehemu ambapo anatubeba. Haleluya. Mahubiri ya hivi hamwezi tolea, hamwezi leta manini, mengekuwa zingine zingine hivi. Kanisa toka hapa mfuko shavimba. Ile ma strategy zote zinajulikana, lakini kweli isipohubiriwa tutapigwa fimbo shi watumishi ya Mungu mbinguni. Mimi subiri yake hivi wanapenda, hata kanisa letu kule. Si hubiri yake hivi baba anapenda. Na hubiri yake yenye Mungu ananiambia niseme, na siogope Mungu mwinjili. Siogope mtu, mimi naogopa malinituma. Oh, ukipiga pale. Si mimi ndo hubiri kanisa mwe Mungu ananifunulia, nasema nipe roho ya hekima mie. Nikipiga tu hapa mara uvye ni kutoka tu hapa ananitia mara chini. Unajua kama uko na Mungu, Mungu atakupa hekima na ufahamu. Kama uko na Mungu, Mungu atakwambia namna gani ya kutembea. Lakini nawaambia watumishi wa Mungu, wajakazi wa Mungu, ishi katika maisha yanayompendeza Kristo. Mtu akuone aone Kristo ndani mwako. Wewe unaweza sema mtu aniona aone Kampala. Vi Kampala yo moko yebi. Vi Kinshasa yo moko yebi. Vi ya hapa town, aweza town tika. Jésus wa town njo tu Jésus wa village. Jésus ya kukua wa muvile na mu village. Jésus wa Kampala ndio Jésus wa États-Unis na Canada na Amerika. Hatuna ba Jésus wawili. Takatisha maisha yako, usisingizie kwenye huko. Maandiko yanasema alipofika katika Kanaani, kumbukeni walikuwa na Lutu. Haleluya. Kumbukeni alikuwa Lutu Na Sarai. Hawa watu walikuwa na kazi na kesi na kwa majaribu yetu. Mbona ajiuliza Mungu ungeacha hata usimubariki paske baraka wewe peke zo unamubariki zinaniletea jaribu. Sisifurahie batoto bazifurahie depuis alibarikiwaka anaanza kia munyumba desert. Batoto aiwete na masura batoto. Anakieka batoto wanalala, anarudia batoto wangali nalala. Baraka za Mungu zikanalize. Lutu akaangalia Sodom, akakuta Sodom ni pazuri. Maana Sodom kuliwepo maji mazuri, kulikuwa mwingine ilikuwa sawa. Akasema mimi nachagula Sodom. Maraba Abraham alipoelewa, nafikiria akapata leson. Akasema marango niache Mungu afe yake. Juu ingelikuwa alikuwa ngali mwele mapresio, angesema kama mimi nenda Sodom, parce que en réalité Sodom ilikuwa inaonekana pazuri zaidi ya Kanani. Maandiko yanasema ya kwamba Lutu akashuka akaenda Sodom. Unajua kuna vitu usikimbilie, acha Mungu akufungue macho. Kuna fasi unaweza sema ni pazuri lakini ya mzuri ungeuliza Mungu, je, ni pazuri kwangu? Kuna nafasi tuko mu maisha. Probleme yetu ya kushindwa haiko seju tulipashwa shindwa. Tulifanyaka mashua zenye shi tunapenda. Njoo zinatupiga mpai. Kuko fasi kwenye huko mbo eske ushauliza Mungu? Mimi kwanza nilikalaka nikuuliza Mungu bien. Sasa nilikuyaka hapa. Je, eske uliniambiaka nikuye hapa ama ni mimi akili zangu? Ukikomprendre ke ni akili zako, ambia tena Mungu bwana niongeleshe tena papa. Sababu nilifanya erreur. Mungu wa deuxième partie niongeleshe baba. Na ukikomprendre ni Mungu ndiye alikwambia dumu katika ile uwepo, Mungu atakuinulia pale. Maandiko yanasema ya kwamba Abraham akamwacha nduguye Lot akaenda sehemu ambapo alienda. Alipofika ile sehemu, maandiko kasema ya kwamba katika mji ule mlikuwa fujo ambayo iliwepo pale. Lakini Abraham aliposikia kwamba mwenzake ameinuliwa, uoga na mashaka kaanza ingia moyoni mwake. Sababu kumbukeni, alikuwa na ahadi kubwa. Ahadi gani? Alikuwa na ahadi kubwa, ahadi ya kupata mtoto. Miaka ishasogea plus ya 75 ans. Bibi yake ishasogeza miaka na alikuwa tasa iko plus ya 65 ans. Me imani ya kupata mtoto angali natumika mwayo. Angali na ngoya. Ndio maana mimi naambia ba dada, usiangalie miaka yako juu u give up. Juu useme hapana. Mungu hana besoin miaka yako. Mungu yuko na besoin timiza ahadi yake. Mungu hana besoin ya yenye uko na waza. Mungu yuko nataka atimize mapenzi yake katika maisha yako. Hiyo tu. Mie na wewe 65 hapa, hii ni affaire nyingine. Ukiangalia miaka yangu unasema ule baba miaka ya kuinuliwa imepita. Ule dada miaka kuolewa inapita. Wewe nyuko unabisema vile. Mimi Mungu yuko na ngoja ajitukuze ndani ya hivi pour que akorige langage yenu. Mungu akorige langage wanasema maisha yako katika jina la Yesu. Maandiko nasema ya kwamba Lutu pale ambapo alienda kukawepo tatizo ambalo lilikuwa kubwa. Tuendelee hapa ili tupate kuomba, tupate sehemu ambayo tutaombea. Lakini kabla sijaingia hapa, maandiko kasema ya kwamba Mungu akaaidia Abraham, akamwambia nitakubariki, nitafanya uzao wako kuwa kubwa. Akamwambia toka nje. Abrahamu akatoka nje. Mungu akamwambia sabia ile manyota unazoziona. Ukisabia ile manyota, manake unaweza sabia hata mchanga. Ni kusema ya kwamba Abraham alikuwa na mpango ama imani ama wazo ya kupata mtoto tu umoya ambaye atakuwa mrithi wake. Lakini Mungu alipomtosha nje kumuonesha manyota, anamwambia sabia sele manyota. Ukiweza zisabia maana unaweza sabia pia mchanga. Ni kusema ukiweza sabia baraka ambazo nitakupa, ukiweza sabia ile manyota, maana baraka utaweza zisabia. Ce qui est vrai, utasabia manyota utaziweza. Ce qui est vrai, utaweza sabia mchanga. Sikia mpango wako pengine uko napanga Mungu akufanyie kitu hiki kimoya. Lakini mpango wa Bwana ni wa kufanya mambo makubwa na wewe. Abraham alikuwa anataka mtoto mmoja, lakini Mungu alipomuonesha mpango wake ilikuwa zaidi. Mungu akampa taifa. Ile shida yako unaweza waza ni shida, unaweza ni ahadi moja. Katika ile ahadi Mungu atafanya vitu vikubwa na wewe. Mungu atapanua mawazo yako. Unajua wakati mwingine tunalomba bia kidogo nyuma na Mungu anajua roho zetu.
Unalomba vya kidogo mpaka Mungu anasema no, hauniue, ni mimi nabariki, ni mimi nainua. Pesa na dhahabu ni mali yangu, mimi nchi na dunia ni vyangu vile. So tunapokuja kwa Yesu tulete moyo wetu, maana Mungu anajua moyo wetu. Na unapokuwa na mpango wa baraka wa Mungu kutoka Mungu, Mungu anakuwa na kubariki zaidi ya mipango yako. Mungu akabariki Abraham, akamfanya baba wa taifa. Sifa kwa Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba kulipofika wakati ambapo katika mgini ya Sodom na Gomora kuliwepo vita, kulikuwa wafalme watatu ambao walikuwa wakigombana na wafalme wanne, na hawa wafalme wakachukua Lutu pamoja na mali yake wakamteka nyara, Kiswahili yetu ya kwetu. Alafu habari zilipofikia Abraham, maandiko kasema ya kwamba Abraham, sababu hapo alikuwa ashakuwa na jeshi, alikuwa na jeshi ya 318 personnes, akashuka naye kule chini Sodom ili kwamba amtetee ndugu yake katika ile mambo ambayo ilikuwa ndani. Ndio nikasema ya kwamba nikwambie, katika safari ya kwenda mbinguni, ndugu yako ni ndugu yako, damu ni nyonjo, wakwenyu ni wakwenyu. Peu importe mumeachana namna gani, lakini ndugu yako abaki kuwa ndugu yako. Ikibidi kumtetea mtetee, ikibidi kumsemea simama msemee, ikibidi kumsaidia msaidie, ni ndugu yako. Na niko naongelea ndugu katika Kristo. Ndugu si tu yule ambaye umetoka tumbo moja, ndugu si tu yule ambaye mna mama moja baba moja, hapana. Si yule tu ambaye umetoka ukoo mmoja ama fasi moja, lakini ndugu ni yule ambaye mnagawanya safari ya imani pamoja. Ule ni ndugu yako. Sifa kwa Yesu. Abrahamu akaenda kule. Abrahamu alipoenda kwa katika ile nafasi, maandiko kasema ya kwamba akashinda ile vita. Ndipo pale papa alisoma. Aliposhinda ile vita, maandiko kasema ya kwamba akakutanana na mtu ambaye wanaita Melchizedek, mfalme wa Salemu, na huyu mtu akamupa zawadi. Akasema jambo la kwanza, ainuliwe abarikiwe Mungu wa Abraham ambaye amemshindia vita, ambaye amemuondoa katika mikono ya waadui. Wakati watu wataona vitu ambavyo Mungu amefanya na wewe, wakati watu wataona sehemu Mungu amekutoa, watu watasema ainuliwe Bwana Mungu wako, maana amekufanyizia mambo makubwa, na itakuwa imani ya kuumbia hata hao watu. Maana wakasema huyu mtu akakuja kwa Abrahamu akambariki, ubarikiwe, uinuliwe, Mungu wako atukuzwe. Akampa mkate, akampa divai. Ndipo pale ambapo mtumishi wa Mungu alisema kumpa ile mkate. Mimi naweza kusema nikwambie Abrahamu ya kwamba wewe umepata neema ya kuchaguliwa na mbingu, umepata neema ya kushinda wale ambao walikuwa watesi wako, na kampa divai. Hii tu ni kumwambia Abrahamu wewe uko sawa. Wale tunapoona divai na mkate tunaona picha ya Yesu Kristo. Nikwambia Abrahamu ya kwamba kupitia wewe kutakuwa Mwokozi ambaye ni Kristo Yesu, ambaye alisema mkikunywa damu yangu, mkikula mwili wangu, mtakuwa nami katika safari hii. Sifa kwa Yesu. Maandiko yakasema ya kwamba wakati Abrahamu anamaliza na Melchizedek, kulikuwa mfalme wa Sodoma ambaye alishindia vita. Sasa huyu mfalme akaambia Abrahamu, kamata mambo yote, baraka zote, kamata vitu vyote ambavyo tumepata, kamata, sababu wewe umeshinda. Abrahamu akamwambia, hapa nyoko mnisikie vizuri. Anamaliza shinda vita ya wafalme wanne pamoja na watu wake. Huyu mfalme akamletea mali. Kumletea mali, akamwambia Abrahamu, kamata mali sababu wewe umeshinda. Abrahamu akasema, nainua mkono wangu juu kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sitakamata kitu chochote kile kutoka kwako, ili kusiwepo siku ambayo utasema ya kwamba kama mimi Abrahamu niko tajiri, ni wewe umenifanya tajiri. Sijui kama unaelewa jambo. Akainua mkono wake akasema, najua nimeshinda vita, najua nimepigana vita vilivyo njema, najua nimekuokoa miongoni mwa adui, lakini hizi pesa, lakini hizi mali mimi sizigusi, ili kusiwepo siku ambayo utakuja kusema mimi nimebariki, nimemfanya Abrahamu kuwa tajiri. Sijui kama Mkristo wa leo anaweza sema vile. Bakuletee vitu wakwambie kamata. Pesa na dhahabu wakwambie kamata. Bakupe nyumba kamata. Utie mkono wako juu useme mimi nabikatala. Haiko wewe. Mbona kani wewe Mungu akubariki? Aseme mimi nabikatala, usikie sema wewe ulinibariki. Ni kusema tu ya kwamba Mwanadamu hawezi kupa kitu. Haleluya. Mwanadamu anaweza kupa leo, ni juu anataka kesho aseme ni mimi nimemuinua. Huyo ni mtu ambaye amepita katika mikono yangu, nimemteua, nimemuonesha, nimempaka mafuta. Kama la nahubiri ni kwa ajili yangu, ni kwa sababu yangu. Kama iko gisi alivyo ni kwa ajili mimi nimempa hiyo nafasi. Wale ni watu wanaweza kusema vile. Na huyu dada ni mimi nilimconnecte ule bwana, hakukuwa na kitu. Huyu kaka ni mimi nimpa ule bibi. Huyu unajua ni mie. Ule ndo mwanadamu. Sasa Mungu wa mbinguni huwa anataka sifa zake zimrudilie yeye. Abrahamu akaelewa hakuna kitu naweza nipa. Nainua mkono wangu juu kwa Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kusema ya kwamba Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi ni Mungu ambaye anayebariki. Sitatosha, sitatola kitu kutoka kwako. Ni kusema hakuna kitu ndaweza tola kwako, maana yule ananipa vitu ni Mungu wa mbinguni. Hakuna kitu tatwala kwao, maana yule anayebariki ni Mungu wa mbinguni. Hakuna kitu kyao ambacho utatwala ili kusiwepo siku watasimama na kusema kama ule vile ni mimi nimemuinua, amekuwa amekufa hapa, atarudi hata Kongo huyu mtu, lakini nikamsikilia huruma. Hiyo ni langaji ya wanadamu. Sasa Mungu apende mambo kama yale. Mimi na comprendre Abrahamu alielewa kitu alifanya kule Misri, mnakumbuka? Akasema Mungu atembee na mimi vizuri, akainua mkono wake. Siku ya leo inua mkono wako kwa Mungu. Waambie Mungu, tia kitu ndani ya mikono yangu. Ambia Mungu, najua ulimwengu hawezi kunipa kitu. Wandugu rafiki hawezi kunipa kitu. Hii mwingine hawezi kunipa kitu. Nainua mkono wangu. Nataka usimame pale mahali ambapo upo. Gisi tuko napokea mtumishi wa Mungu. Siku ya leo utainua mkono wako juu. Utaambia Mungu, siku ya leo nataka uweke kitu ndani ya mikono yangu. Sababu kiukweli katika mikono yetu Mungu hawezi kuweka kitu ndani kama mikono yetu ingali na bana kitu. Inabidi useme kwa Mungu, Mungu sina kitu, Mungu mikono yangu naiweka juu, ili kwamba wewe Mungu ukatie kitu ndani ya hii mikono, ili kwamba wewe Mungu ukabariki maisha yangu, ili kwamba wewe Mungu ukabadilishe maisha yangu. Utaenda kuomba na mimi. Gisi papeko nasogea kutuingiza katika maombi. Nataka uendelee kuomba pamoja na mimi.
Haleluya, tunaweza kushangilia Yesu kwa vigelegele.